Hawa waliotekwa nyara ni watu ambao tunawafahamu, baadhi yao wanaendesha shule kama Light Academy, wana promote amani nchini.
Kenya ni nchi ambayo inajulikana kwa kuwa ni nchi ya amani, nchi ambayo inapendwa na wageni wengi, hasa wageni kama hawa ambao wamekuja hapa Kenya kwa ajili ya kusaidia wananchi wa Kenya, hasa kwa mambo ya elimu. Na ikiwa watu kama hawa tumesikia wametekwa nyara na ni siku kadhaa mpaka leo hawajapatikana, ni jambo la kusikitisha na ni jambo ambalo litaitia nchi ya Kenya katika aibu kubwa ya kuonekana kwamba nchi yetu haina amani au wageni hawako salama, na itakuwa imeharibu sifa za nchi yetu ambayo ni nchi ambayo inatembelewa na wageni wengi. Ina maana kwamba hata wageni wengi wataogopa kuja kutembea Kenya hivi sasa kwa tukio kama hili.
Naunga mkono kabisa ya kwamba ni vyema serikali yetu iweze kuwa makini sana na jambo hili la utekaji nyara wa raia na hata wale ambao si raia wa nchi hii, kwa sababu mahali popote kunapokuwa na visa vya utekaji nyara ni vigumu sana kwa watalii kuweza kuja kutalii na kuweza kutuletea fedha ambazo tunazihitaji sana katika taifa letu.